The Chaplain Catholic Men Association, CMA, Archdiocese of Nairobi, invites you for the celebration of St. Joseph Patron Day and launch of St. Joseph Technical Institute, TVET, that will be held on Saturday, 16th March 2024 at St. Joseph Project Site in Kamulu.
New members will be commissioned in the Holy Mass, presided by His Grace Most Reverend Philip Anyolo, Metropolitan Archbishop of Nairobi.
All the parishes and chaplaincies are required to submit their project allocations during the fundraising ceremony after the Holy Mass.
Payment can be made through M-Pesa Paybill, business number 589733, business number 589733, account your parish name, or Caritas Microfinance Bank, account name CMA Archdiocese of Nairobi Technical College Project, account number 1003022000284, account number 1003022000284.
St. Joseph Project Site is located in Kamulu along Kangundo Road, 3 kilometers past Rice Shopping Center off Automat Supermarket.
Radio Maria Kenya Nairobi thanks the CMA office for partnering with us in empowering the men.
CMA.
Good family.
Good chance. Jambo padre.
Shukran sana.
Habari ya miezi mingi.
Sina ubaya. Radio Maria ni nyumbani.
Naam.
Ni nyumbani na sauti ya mama ikikuita unaitikia hiyo wito.
Ukweli.
So dakta mpendwa msikilizaji, nakukaribisha tena kwenye katekizimu yetu baada ya miaka mingi ama miezi kadhaa. Hujasikia sauti yangu kwenye redio ama kwenye mtandao, lakini ni kazi ya Mungu inaendelea, tunaendelea kufanya kule chini ya maji, kule chini chini, tukijenga taifa la Mungu. Kwa basi leo Padri Mkurugenzi wa Radio Maria Father George Mwaniki amenialika ili niweze kuzungumza nawe kwenye katekizimu ya leo, kwenye katekizimu ya leo ambapo tunatafakari kuhusu sakramenti ya ndoa. Sakramenti ya ndoa. Kabla tujaanza katekizimu yetu, na kualika tuweze kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu, twaja stahani mbele zako asubuhi ya leo tukiomba dua na baraka zako kedekede ili uweze kutujalia mema tunapotafakari kuhusu sakramenti takatifu ya ndoa. Naombea wale wote ambao wamefunga sakramenti takatifu ya ndoa, baraka katika ndoa zao, wale ambao wanapitia majaribio na machungu katika ndoa zao, Bwana uweze kuwalainishia, na wale ambao pia wamefiwa katika ndoa zao, Bwana uweze kuwa kitulizo chao. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Basi mpendwa msikilizaji, ndoa ni nini? Tutapiga msasa sakramenti ya ndoa katika Agano la Kale na pia katika Agano Jipya. Katika Agano la Kale, watu wa zamani katika Agano la Kale walikuwa wana picha ipi ama taswira ipi wanapotazama sakramenti hii ya ndoa? Katika Agano la Kale, wakati Mungu alipoumba mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo, inaelekeza kwamba ndoa ni sakramenti ama ni ile hali ambapo watu wawili wanakuja wanakaa pamoja, monogamy in marriage. Mungu alipoteua watu wake Wayahudi, awali aliwasihi sana waweze kufanya ndoa ya kuishi mume na mke. Na unajua wale ambao walikuwa wamezingira taifa la Israeli, wale majirani zao walikuwa na ndoa ya watu wengi, bwana na mabibi wengi, lakini watoto wa Mungu Wayahudi katika Agano la Kale, basi ukiangalia katika mtiririko mpaka wakati wa Kristo katika Agano Jipya, anasisitiza ndoa kati ya bwana mmoja na mke mmoja. Katika Agano la Kale wazazi ndio walioandalia watoto wao ndoa. Zamani za kale, katika Agano la Kale wazazi ndio walikuwa wanatafutia watoto mabibi na mabwana wakiwa wachanga sana, kwa sababu ya upendo ambao walikuwa nao kwa watoto wao, na walikuwa wanatafuta wachumba si wa mbali sana, wachumba wa karibu sana. Kwa hiyo basi ndoa haikukuwa ya serikali ama ya umma, bali ndoa ilikuwa inapatiwa mwelekeo na dini. Walikuwa wanafuata tamaduni na itikadi za dini ya Kiyahudi walipokuwa wanasherehekea ndoa kule nyumbani. Wanafuata mafundisho ambayo walifunzwa katika kauli ya sheria za Musa. Unajua Wayahudi walikuwa na zaidi ya sheria 600, wanasema 631. Basi na katika ndoa katika Agano la Kale, bibi alikuwa mke ndiye aliyekuwa mali ya mume. The wife was the property of the husband. Si kama wakati huu tulikuwa tunasema wote wawili ni kitu kimoja. Basi na la tatu ama la nne, ndoa ilikuwa inaweza kuvunjika, kulikuwa inaweza kutengana katika ndoa. Katika Agano la Kale mwanaume peke yake ndiye alikuwa anauliza alikuwa anauliza talaka. Katika Agano la Kale marriage was dissoluble, yani ndoa ilikuwa inaweza kusitishwa, na mwanaume kwa peke yake ndiye alikuwa na fursa ya kuitisha talaka katika Agano la Kale. Je, katika Agano la Jipya basi, New Testament inatufunza nini kuhusu ndoa? Yesu alitoa hakikisho kwamba ndoa ina utu wa ndoa, na ndoa ni kati ya mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, na ndoa inadumu milele. Mafundisho ya Yesu katika Agano Jipya, hakuna kutengana katika ndoa, hamna talaka, hamna kutengana, bali ndoa inadumu katika maisha ya wale ambao wamefunga ndoa, mke na mume. Ukiangalia barua za Mtakatifu Paulo katika teolojia yake ya ndoa anaweka uwiano, anahuisha umoja wa Kristu na kanisa. Ndoa kati ya Kristu na kanisa, analenganisha hilo ndoa kati ya Kristu na kanisa na ndoa kati ya mke na mume. Basi mwanamke ama wanaume na wanawake wanafaa kuishi kwa pamoja kama bwana na bibi kwa heshima kuu na pia katika upendo. Basi kafauka ya hayo, katika mafundisho ya Agano Jipya, ndoa ilionekana pia kama kuweka mkataba wa serikali pia. Katika Agano la Kale ndoa haikuwa na mkataba ya kiserikali, bali ilikuwa mkataba wa kidini na sheria na tamaduni za kidini za Kiyahudi. Lakini katika Agano Jipya, kwa sababu ya sheria za Kirumi pia ndoa zikawa na contract, yani kuweka mkakati ili kuandikiana chini kwamba huyu na huyu amefunga ndoa chini ya sheria na mamlaka ya taifa. Basi maswali mengi huwa yanaibuka kuhusu ndoa na kuhusu uwezo wa kanisa katika ndoa na uwezo wa serikali katika ndoa. Tutajadiliana hayo baadaye, kwa sababu taifa tofauti tofauti wana sheria tofauti tofauti kuhusu jinsi ambavyo serikali inasema nini kuhusu ndoa na kanisa inasema nini kuhusu ndoa, na pale pana uwiano. Hivyo basi kuna wakati mwingine ambapo sherehe za ndoa zinafanywa kiserikali ama kama umma, sheria za kiserikali, ama zinafanywa pia katika tamaduni, itikadi za kidini na dini tofauti tofauti. Mama Kanisa Katoliki hajaachwa nyuma katika sheria hii za ndoa na katika sakramenti hii ya ndoa. Basi ukiangalia kanisa, jinsi ambavyo mama kanisa katika tamaduni zake za ndoa kuanzia mwaka 1900 hadi wa sasa, jambo la kwanza ambalo tunafahamu ni kwamba katika ndoa shabaha kuu ya ndoa ama madhumuni ya ndoa ni kujenga familia, kujenga familia. Upendo huu ambao uko katika bwana na bibi ni tunaupa kipaumbele, jinsi ambavyo Baba Mtakatifu Pio wa 11 alivyosema, jambo shabaha na lengo kuu la ndoa ni kuanzisha familia, kuwa na familia, kuzaa watoto, procreation, lengo la kwanza la ndoa. Na la pili, katika mtaguso mkuu wa Vatikano wa pili ulisisitiza sana kwamba katika ndoa kuna utajiri mkubwa, ambapo utajiri wa ndoa ni ule uhusiano, the relationship, uhusiano kati ya mume na mke, na pia ile hali ya kuweka ratili kati ya kuzaa watoto Kujenga familia na upendo. La tatu, ukiangalia jinsi ambavyo tunafunga, watu wanafanya harusi, the marriage rite wa mwaka 1969 unaonyesha kwamba unalegeza na pia unarahisisha the rituals, yani zile tamaduni na itikadi tunazozifanya kuhakikisha kwamba wale wapendwa wawili, bwana na wake, wanahusishwa vyema katika sakramenti ya ndoa. Basi kuna sheria mpya ambazo zilikuja kwenye kanisa, katika sheria za kanisa, kwenye kanuni ya kanisa na sheria za kanisa ambazo zinazungumza hasa kuhusu ndoa baina ya watu ambao Wakristo ambao si Wakatoliki na Mkristo Mkatoliki. Labda bwana ni Mkatoliki na bibi si Mkatoliki, mke ni Mkatoliki, labda bwana si Mkatoliki, ambao mama kanisa anakubali hao couples, hao wapendwa wawili kufunga ndoa mbele ya mhudumu wa kanisa, mtumishi wa kanisa, mbele ya padri ama mtumishi wa kanisa wa dini ya Katoliki ama ya dini lile lingine. Kuna sheria ya mama kanisa ameliweka hususan kuelezea kwa undani. Basi ndiposa unaona katika kanisa, kabla hujafunga ndoa, unaingia katika darasa la ndoa, darasa la ndoa ambao mwalimu wa kanisa ama padri anakuelekeza, anakufundisha, anawafundisha jinsi ambavyo mama kanisa anaangalia hali yenu ya ndoa, anaangalia kama nyinyi wote ni Wakatoliki, anaangalia labda huyu mke wako ni wa kanisa lingine na wewe ni Wakatoliki, ama wewe mke ni Wakatoliki na bwana ni Wakatoliki. Mnatafuta uwiano kama mngependa hasa kufunga ndoa kanisa Katoliki ama kule kwingine. Kuna vile ambavyo katika hiyo safari ya masomo ya darasa la ndoa ambayo inachukua muda kiasi, na ili muweze kuelewa ni nini mnafanya. Hivyo basi pia katika sheria ya kanisa, wale ambao si Wakatoliki hawashurutishwi kulea watoto kama Wakatoliki. Ni hali ile ya kuelewana na jinsi ambavyo mama kanisa anavyofunza. Hiyo ni somo ambalo ni mrefu sana, ambalo linahitaji muda wa kukaa chini na kupambanua. Na ningependa kusihi sana wale ambao mngependa kujua sana na ungependa kufunga harusi na bwana wako si Mkatoliki na mke wako ni Mkatoliki ama vice versa, unaenda kanisani kwenye baba kwa siku ya ofisi, siku ya afisi, nenda kanisani, kamwelezee baba paroko, kamwelezee mwalimu, alafu utapata mwelekeo mwema. Basi katika teolojia ya sakramenti hii ya ndoa, katekisimu ya kanisa Katoliki inatufundisha nini kuhusu matayarisho na masomo, jinsi maisha ya ndoa itakavyokuwa. Hivyo basi mama kanisa katika kanisa katekisimu yetu ya kanisa Katoliki nambari 372 inazungumza kuhusu kwamba ndoa ni mpango wa Mungu wa kuumba. Ndoa ipo katika mpango wa Mungu wa uumbaji. Unaona mpango wa Mungu wa uumbaji? Ndoa imo katika mpango wa Mungu wa uumbaji. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 24, katika sehemu ya kwanza Mungu anazungumza kuhusu mpango wake wa kuumba na jinsi ambavyo alivyomuumba mwanadamu kwa haki, akamuumba mwanadamu katika utu wake, mume, mwanadamu, mwanamke na mwanamke na mwanamume. Hivyo basi inaashiria ndoa, inaashiria matumaini kwamba Mungu bado anaendelea na kazi yake ya uumbaji. Ukitazama nukuu hiyo ya katekisimu ya Mama Kanisa Katoliki nambari 372, nasema kwamba mwanaume na mwanamke waliumbwa wawe mmoja wa mwingine. Kama mwalimu wetu teolojia kwa kitufundisha zamani katika teolojia, klasi ya darasa la teolojia, akatuambia, tulikuwa nasoma somo ambalo inaitwa Theology of the Body, teolojia ya mwili, kwamba kila mwanaume ambaye ameumbwa kuna mwanamke mwenzake, na kila mwanamke ambaye ameumbwa kuna mwanaume ambaye Mungu alikuwa sasa alikuwa anatuambia Father, kwa sababu nyinyi mumeamua hamtafunga ndoa na mtaoa, ombeni kabisa msiyeipata nani Aipate yule ambaye Mungu alikuwa amekupangia. On a light note. Kwa basi wewe mpendwa msikilizaji ambao hujafunga ndoa, ujue mpenzi wako ambaye mbavu yako nafaa aje achukue yupo. Yupo karibu na nitakuombea labda umpate. Kwa hiyo basi mama kanisa anatufunza katika kitabu chetu cha katekizimu yetu ya kanisa Katoliki nambari 375 kwamba mwanadamu mume na mwanaume na mwanamke waliumbwa mmoja kwa wa mwingine, au mmoja awe mwingine wa mwingine, for each other. Wewe uwe wake na yeye awe wako, muwe kitu kimoja. Na Mungu hakuwaacha wawe wajakamilika. Mwanaume na mwanamke waliumbwa wawe kitu kimoja ili kukuwe na ukamilifu. Sasa kama wewe hujaoa kama Godwin hivi, hana ukamilifu. Hajakamilika. Mimi nimeolewa na kanisa kwa sababu nimejitolea kanisani na nimefanya consecration. Sasa mimi nimeolewa na kanisa. Sasa wewe haujakamilika kama hujafunga ndoa, kwa sababu Mungu aliwaumba wote wawili wawe na umoja, communion of persons, ili mmoja asaidie mwingine. Kwa sababu na wakati ambapo unakumbuka ananukuu katika kitabu cha Mwanzo kwamba ye mwanaume atakuwa mfupa wako na wewe ni mfupa wako, mfupa wa mifupa yangu. Hapo ndipo uwiano. Jambo la pili, ndoa ni wito. Ningependa kusisitiza kwamba ndoa ni wito. Tumesema kitu cha kwanza, ndoa ni mpango wa Mungu wa uumbaji. Upo katika mpango wa Mungu wa uumbaji. Na la pili, ndoa ni wito. Ndoa ni wito ambao Mungu anakuita uweze kupenda na kumtumikia mwenzako na kutafuta umoja na kufanya jitihada kila siku katika upendo wenyu wa nyinyi wawili katika Kristo, kwa sababu Kristo anawapenda nanyi mnafaa kugawana upendo huo kwa madhumuni yenu wenyewe na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi ndoa ni wito. Wewe umeitwa kufunga ndoa na kutafuta mchumba, na wewe mchumba umeitwa kutafuta mume, mufunge ndoa, mukae pamoja, kwa sababu ni wito. Na kuna wito tofauti tofauti. Tumesema kuna wito wa kuwa mtawa, wito wa upadri na wito wa ndoa. Mpendwa msikilizaji, Mama Kanisa katika Katekizimu ya Kanisa Katoliki nambari 1601 inasema katika ndoa, ndoa ni ahadi. Na katika ahadi, marriage is a covenant, ambapo mwanaume na mwanamke wanaweka nguzo kati yao katika urafiki wao, katika uhusiano wao kwa maisha yao yote, kulingana na mafundisho ya Yesu, kwa uzuri wa mwanaume na kwa uzuri wa mwanamke, katika kuzaa watoto ama katika uumbaji au katika kuanzisha familia, kusomesha watoto. Na hii ahadi ni kati ya wawili waliobatizwa ambao wamelelewa na Kristu Yesu katika sakramenti. Hivyo ndivyo Mama Kanisa anavyotufunza katika Katekizimu ya Mama Kanisa nambari 1601. La tatu tunalolisoma hapa kwamba ndoa ni sakramenti. Ndoa ni nini? Ni sakramenti. Tulisema ndoa ni wito. Tulisema ndoa ipo katika mpango wa Mungu wa uumbaji. Marriage is in the act of creation, in the plan of God's creation. Tumesema la pili, ndoa ni nini? Ni wito. Marriage is a calling. Na ya tatu tunasema ndoa ni sakramenti. Marriage is a sacrament. Kwa nini tunasema ndoa ni sakramenti? Katika kanisa Katoliki, Mama Kanisa anatuambia kwamba sakramenti ni nini? Sakramenti ni ishara ya nje inayoonyesha neema tunayoipokea ndani yetu. An outward sign of inward grace. Ishara ya nje inayotuelekeza katika neema tunayopata ndani yetu, ambayo tulipata zaidi ya miaka 2000 iliyopita wakati Kristu alipoanzisha sakramenti yake takatifu kwa kifo na kufufuka kwake msalaba, kwa kusulubiwa kwake na kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo basi ndoa ni unabii, ni ishara ya unabii ambapo mama kanisa, ambao ni mwili wa kanisa katika ulimwengu, unaofunua na pia unasherehekea uwepo wa kazi ya Mungu na neema ya Mungu ya kipekee katika maisha ya mwanadamu. Hiyo ni kusema kwamba, mpendwa msikilizaji, ndoa ni sakramenti ambayo iko na unabii, ambayo iko na ishara, ambayo ina maana tofauti. Na maana hizo ni mbili. Tumesema ndoa ni ishara ya unabii, na ndoa ni kazi ya Mungu, inaonyesha kwamba kazi ya Mungu inaendelea. Ndoa inatoa ufunuo, na katika ufunuo huo basi tunaona sherehe ya ahadi kati ya wawili, mwanaume na mwanamke. Wanafanya ahadi, agano, covenant. Wanafanya agano hao wote wawili, ama wanachukua ahadi katika agano hiyo. Na pia kuna umoja ambao unaashiria umoja kati ya Kristu na kanisa lake. Kristu na kanisa lake wana umoja, na umoja wa Kristu na kanisa lake hauwezi vunja. Ndiposa naye Kristo anatufunza kwamba wewe mwanadamu, mke na mume wakiwa pamoja, huwezi vunja uhusiano huo, na uhusiano huo ni wa kudumu milele. Kwa hiyo basi ndoa kama sakramenti, na sakramenti huwa hairudii mara mbili, ijapokuwa labda tuseme kama mmoja wao ameaga, labda mke ameaga ama mwanaume ameaga, basi anapooa mara ya pili anaweza funga ndoa tena na huyo wakati kwa sababu anasema unachukua ahadi hadi kifo kitutenganishe. Kifo ndicho kinatenganisha watu katika ndoa, kwa sababu mmoja ameaga na ameenda. Sasa unaweza na kuwa nafasi ya kufunga ndoa na mwingine kama unaona utataka kufunga ndoa. Lakini Mtakatifu Petro anatufundisha kwamba kama unaona hauwezi, ni vizuri kukaa hivyo basi. Kuna watu wengine baada ya mpendwa wao mmoja ama mwingine akifa, hawaoi tena, wanatulia hivyo mpaka wakati wa mwisho. Kuna wengine baada ya mmoja wao kwenda, anarudi tena kwenye, kwa vile Wakenya wanasema anarudi kwenye soko. Anarudi kwenye soko, anatafuta, alafu anafunga tena ndoa. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, Mama Kanisa anatufunza kwamba kuna uwepo wa Roho Mtakatifu na neema ya Mungu kwenye sakramenti takatifu ya ndoa. Na katika uwepo wa neema ya Mungu kwenye sakramenti ya ndoa, ni neema ni kitu impo ndani kati ya hawa wawili, neema ya kipekee inayowaunganisha wale, tunaita the grace of God, the intrinsic sacramental grace of God in the sacrament of marriage, katika sakramenti ya ndoa. Ni jambo ambalo liko ndani ya hiyo ndoa yenu. Kuna neema kati yenu kwenye hiyo ndoa, ambapo bila hiyo neema ya kipekee ambayo wakati unafunga harusi, wakati mnaunganishwa pamoja, kuna neema ya kipekee. Na kwenye neema hiyo ya kipekee ndiyo inaunganisha hiyo sakramenti na mama kanisa. Hivyo basi mama kanisa anatufundisha kwamba ndoa ni neema. Ndoa inapata neema, na hivyo basi kama inapata neema, ndoa ni sakramenti. Hakuna sakramenti bila neema. Basi mpendwa msikilizaji, tutakuja, nataka tupunge unyunyu kiasi tu. Tutakaporudi tutaangalia what we call principles of effective marriage, sacramental of marriage preparation. Labda unataka kufunga ndoa, ni nini tutakachofanya? Labda father unasema, father, venye umeongea kuhusu ndoa, mimi naona wakati wangu wa ndoa umefika. Sasa nifanye nini? Nijitayarishe aje kwenye sakramenti ya ndoa? Basi tusikize wimbo huu mtamu sana unaozungumza kuhusu ndoa takatifu. Hebu tusikize wimbo huu.
Yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri. Sweetie, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
my baby, na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby.
Basi umesikia wimbo unasema, wimbo na Zabron Singers, haikuwa rahisi, safari haikuwa rahisi. Wewe ni wangu na mimi ni wako, tumekuwa kitu kimoja, jinsi ambavyo nimekuwa nikiwafunza. Kama unajumuika nasi, ni kipindi cha katekizimu yetu katika idhaa hii ya Sauti ya Kikristo nyumbani mwako, Radio Maria, ukiwa nami Padre Gerald kutoka shirika la Tafakari waeneza Injili ya Moyo wa Yesu Kristo. Basi kabla tujaenda katika upande mwingine kwa studio, ambapo mwenzangu Godion pale, Godwin ananakili, anaangalia arafa ambazo zinatumwa pale kwa haraka sana. Labda ungependa kufunga harusi, kufunga ndoa kanisani. Ni steps gani ama katika maandalizi lazima ufanye nini? Jambo la kwanza, angalia kama kuna vizuizi ambazo vinakuzuia usifanye nini, usipate sakramenti ya ndoa. Kabla hata hujaenda, angalia kuna vizuizi. Kwa hiyo basi, kwa sababu inakusaidia wewe uweze kuwa katika ile hali ya kujitayarisha na kujua kwamba sakramenti ni zawadi ya bure ambao Mungu anakupatia. Kabla kupata hii zawadi, angalia, anza kuangalia kama kuna vizuizi, kuna obstacles na nini. Jambo la pili, wewe na mchumba wako mmekaa chini, mmewasiliana, kwa muda mmejuana, kuna kasafari mmefanya nyinyi baina nyinyi wawili, kuna safari, si mwenda umechukua huu na pule alafu unasema pap mara moja, hapana. Kuna kasafari mmefanya, mmejuana kiasi, familia yenu na familia yao, umejua familia yenu na familia, na pia sasa jumuiya yenu, kwenye jumuiya kabla hujafika kwenye parokia, jumuiya unaenda kwa viongozi wa jumuiya, na pia sasa kwenye parokia nzima. Jambo la tatu, kuna mambo ambayo ungependa kuyaangalia na pia umma ama jamii huangalia, kama miaka ambazo mko nao. Unajua kwamba sasa labda ni vigumu sana upate kwamba mwanamke mwenye miaka mingi anaoa kijana mdogo sana katika maisha ya sakramenti. Hapo kuna tashwishi kiasi pale pale. Mama kanisa pia katika hekima yake atapiga msasa hivi, ama jamii ama familia wanapea mawaidha yao kulingana na miaka. Alafu pia circumstances, yani zile matukio ya wale ambao wawili ambao wameungana katika hiyo sakramenti. Na pia jambo la nne tunapiga msasa maana hiyo sakramenti. Je, unajua maana ni ya hiyo sakramenti unaenda kufunga, unaenda kufanya, unaenda kupokea, maana ya neema ambayo utapata katika sakramenti hiyo? Na unajua siku hizi vile maisha yanavyoendelea, kuna mahali kwingi ambapo dunia tumefunzwa kwamba wanasisitiza sana maisha ya ndoa. Kuna mahali utaitishwa cheti cha ndoa kama umefunga harusi. Kuna mahali ambapo wanasisitiza kwamba uwe ni mtu ambaye una msimamo katika maisha. Unajua neno la Mungu vizuri, the scripture, historia ya ndoa na sakramenti yenyewe, na jinsi ambavyo mama kanisa anatufundisha na jinsi ambavyo hiyo safari ya sakramenti ya ndoa ya hiyo misa jinsi ambavyo ipo. Na la tano ni utumishi na kazi ambayo Mungu anakuita kufanya katika hiyo ndoa. Unapofunga ndoa, wewe unajua unakuwa mtumishi ama mtumwa ama mwanafunzi wa Yesu, discipleship. Unakuwa mwanafunzi wa Yesu kwa sababu katika maisha wewe basi uko na kazi, uko na mission na kazi ambayo Mungu anakupatia. Tumesema mama kanisa anasema jambo la kwanza kabisa katika ndoa ni kuanzisha familia, kuzaa watoto, kuwalea, kuwapeleka kwa Mungu na kuweka umoja kwa familia yako kati ya hiyo ndoa yako. Na la mwisho ni kusaidia katika maisha yenu yote, katika masomo na katika participate ama kujiunga na Wakristo wengine katika maisha ya sakramenti. Katika maisha, kuishi maisha ya sakramenti, kusoma kuhusu sakramenti na kukaa katika maisha hiyo ya sakramenti. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, namrudishia Godwin pande mwingine kwenye studio kwa sababu nimeongea kwa takriban maybe muda wa dakika 35 hivi, aweze kunijuza kama kuna watu wale ambao mumetuma maswali pale au kuna wale ambao wanatoa ujumbe fupi. Karibu Godwin.
Naam, shukrani sana Padre Geralda kwa mafundisho haya muhimu kuhusiana na sakramenti ya ndoa. Nimefurahia jinsi ambavyo umeanza kuelezea tangia zamani. You must know your history.
Lazima ujue historia katika Agano la Kale, Agano Jipya, na pia hata tamaduni zetu, mahali ambapo tumetoka, wazee wetu walikuwa wanafanya nini kuhusu maisha ya ndoa.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Ndio kusudi nimesema kwamba lazima tuangalie kwenye familia.
Mhm.
Familia wanachukuaje kuhusu hiyo ndoa?
Naam.
Kuna mahari, kuna mambo kama hayo ambayo yanahusiana sana katika maisha ya ndoa.
Mhm. Aha.
Alafu pia kuna kupiga msasa familia.
Mhm.
Unajua Wayahudi walikuwa naoa hapo familia yao hapo karibu.
Mhm.
Lakini kwetu, kwanza mimi natoka kwetu ni Western.
Mhm.
Sisi watapiga busasa waangalie familia inatoka wapi, huyo msichana kwao ni wapi, babu yake alikuwa ni
Aha. Mhm. Sio kama siku hizi labda amepatana hapa kwenye town mtaani.
Huku mtaani mna vichorochoro hivi, mnakaa mmeanza kuzaa watoto hivi, kurudi nyumbani ni kilio.
Aha. Aha. Ndio baadaye unagundua kumbe huyu alikuwa ni dada yangu.
Na alafu unajua sasa mama kanisa naye kama kuna vizuizi kama hivyo basi na wazazi wajakupata baraka, basi unaona kuna ndoa nyingi ambazo zimefanya nini?
Aha. Mhm.
Zimetulia. Kuna watu wengi sana by the way wanashindwa wafanye nini kwa sababu wamekaa labda miaka 5 hakupeleka msichana nyumbani.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Unaona hapo nimesema katika mafundisho ya kanisa tunasema it includes the engagement of the families.
Mhm. Mhm.
Mafamilia wajue, kwa sababu kunaweza kuwa ni kizuizi. Wewe ulioa dada yako kule kwingine, alafu sasa hii mambo inaleta shida.
Mhm. Naam. Umenikumbusha kisa fulani. Aha.
Kisa kilikuwa kipi?
Kisa. Aha. Kulikuwa na wale wapendanao wameishi takriban miaka 7 hivi. Aha. Sasa huyu mwanaume hakuwa amempeleka huyu mwanadada nyumbani. Sasa siku ya kumpeleka nyumbani. Mhm. Walikuwa wamefunga safari kutoka huko Mombasa. Wamesafiri, wanaelekea nyumbani.
Waelekea nyumbani Siaya.
Aha. Kwa bahati mbaya huyu mwanaume amekufia pale kwenye gari njiani.
Njiani.
Mhm. Sasa huyu mwanadada hajui nyumbani. Aha.
Najua wazazi wa ukule.
Hata wazazi. Mhm. Kumbe baadaye walikuwa na labda watu wa ukoo. Mhm. Sijui hili lingeshughulikiwa vipi? Mhm.
Sasa unajua hiyo ni kesi, ni mambo makubwa sana. Ndipo nasema familia sasa inaketi chini.
Aha.
Na kumbe bala mnasema huyu alikuwa ameoa ukoo wao, mkoo wao.
Mtu wa ukoo wao.
Sasa na huyu jamaa amekufa.
Mhm. Amekufa.
Sasa unajua ikifika hapo na anakuta na wajafunga harusi kanisani, kanisa pia inakaa kando kidogo, wanaangalia kama familia, sasa tutatatua aje hivi mambo kama familia.
Aha. Mhm. Mhm. Naam.
Alafu kama ni Wakristo basi ni Wakristo.
Mhm.
Na pia kwa mi huwa ninasema hivi, ni vizuri kuuliza mawaidha kutoka kwenye baba paroko na pia mawaidha kutoka kwenye familia.
Mhm. Aha. Naam.
Na ndio ni kusudi ninawaambia na nawafundisha kwamba mama kanisa anatuambia include the engaged couple, their families and the larger parish community.
Mhm. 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 Naam.
Kwa sababu kuna mtu atakuja ajue asema nyinyi hapana, hii ndoa haitafaulu kwa sababu huyu ni relative yako, ama huyu ni mzee sana, amuta mama huyu amepita wakati wa nini.
Mhm. Mhm. Naam.
Na unasikia mama kanisa anatuambia shabaha, lengo moja ya nguzo msingi ya ndoa ni kuzaa na kulea watoto. Wacha niseme tu ni kuzaa na kulea watoto, procreation,
Naam. Mhm. Kuendeleza ile
kuanzisha familia.
kuanzisha familia.
Sasa familia gani utaanzisha pale?
Mhm.
Unaona?
Aha.
Sasa hapo ndio kizungumkuti naingia. Ndipo mama kanisa anasema basi wahusishe familia, wahusishe parokia, husisha jumuiya.
Mhm. Aha.
Ndio posa mkusikuwe na kilio. Alafu pia unasema focus on the meaning, on the needs, to the adequate, adapt to the needs and ages.
Naam. Mhm.
Na jinsi ambavyo hawa walikutana kivipi.
Aha.
Kwa sababu ndoa si mchezo. Ndoa ni Yesu anasema mwanzo kumefunga ndoa hakuna kuacha, hakuna talaka.
Naam.
Basi kama hamna talaka, mtayarishe ndoa vizuri, kwa sababu wakati mtahusishwa hakuna itarudiwa.
Naam. Mhm. Aha.
Na unajua wakati wa kuchukua kiapo, wakati utasema ndio, unakubali.
Naam.
Je, unamkubali Godwin awe mume wako bila shurutishi kwa miaka yote, siku zote za maisha yako?
Mhm. Mhm.
Alafu unasema naahidi, nataka.
Naam.
Naahidi. Sasa ukishasema hivyo umekubali na hakuna mtu amekusukuma, ushakubali.
Naam.
Hebu tuende kwenye ujumbe, labda kama kuna jumbe zina.
Naam. Shukrani sana kwa hayo. Mpenzi msikilizaji, unaweza tuandikia ujumbe ama ikiwa una swali lolote kuhusu sakramenti ya ndoa, nambari zetu za mawasiliano hatujaibadilisha. Nambari ya rafa ni 23405 na vile vile kwenye mtandao wetu wa WhatsApp 0740566552. Unayo nafasi ya kutupigia simu hewani kupitia 011 000 2009, 011 000 2009. Ikiwa unatufuatilia kwenye mtandao wa kijamii Facebook page, basi pale kwenye comment section acha ujumbe wako. Karibu sana Padre Gerald pamoja na akilisha St. Peter Claver. Huyu ni Jane Stella Selen.
Asante sana Jane Stella Sele, rafiki mkubwa sana wa Radio Maria tangu jadi, tangu tuanze radio.
Vile vile kuna mwenzake hapa Rosela wa Ouma.
Rosela wa Umma pia ni gwiji, shabiki gwiji na sugu wa Radio Maria.
Naam. Tumsifu Yesu Kristo. Father Gerald na Subanese, Catholic boy listening from St. Daniel Comboni, Huruma, meza ya Rosaries. Mimi hapa na Catechism na Kigode kusikiliza.
Sasa ati amejiita nani? Catholic boy.
Catholic boy.
Hujakuwa Catholic man bwana. Nataka ufunge harusi sasa, tukuje tufungishe harusi akiwa Daniel Comboni. Now you want to be a Catholic man.
Catholic man.
CMA.
Sawa, Catholic boy, umesikia haya. Kuna mmoja ambaye alikuwa anatafuta kwenye laini za simu, jaribu tena 011 000 2009. Father Gerald, welcome, tuned in from Dandora. Umeelezea vizuri, wacha tujipange kwa sakramenti hiyo.
Mjipange haraka.
Hiyo ni Jeremy akiwa Dandora.
Mjipange.
Anauliza, je, ukifika miaka mingapi ndio uko sawa? Ama miaka ya kuoa ni miaka mingapi?
Kulingana na sheria za Kenya lazima ukuwe zaidi ya miaka 10 na ngapi?
8.
Na 8.
Naam.
Sheria za Kenya, kwa sababu ukienda pale kwenye constitution alafu kwende kwenye sheria, basi utafungiwa, utaweza kupata dhibati kwamba unafaa mfunge harusi ukiwa na miaka chini ya 18, lakini kwenda huko mbele.
Mhm.
Lakini pia unajua katika maisha yetu ya kila siku tumesema ndoa, unapofunga ndoa, lengo na shabaha kuu ni kuzaa watoto na kujenga familia.
Mhm. Naam.
Sasa umepitisha miaka ya kuzaa watoto na kujenga familia, na unafunga harusi na kijana mdogo, mfanye nini?
Naam. Mhm.
Unaona sasa hapo maneno haiendi vizuri.
Naam.
Sasa ndiposa lazima ukae uende, tumesema lazima uhusishe kanisa, uhusishe wazazi na nyinyi couples mkae chini mkubaliane.
Mhm. Mhm. Naam. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Padre na Subanis. Mafundisho mazuri sana na shukuru. Huyo ni Cipriano Kela wa St. Stephen Catholic Church, Gachie Parish. Asante sana Steve.
Karibu sana Steve.
Aha. Good morning Padre na Subanis. Nina swali hapa. Ikiwa umeolewa, alafu pengine ndoa yenu isambaratike kabla ya kufunga ndoa kanisani na baadaye ubarikiwe
Unaona, tuanzie hapo. Ikiwa umeolewa na ndoa isambaratike kabla ya kufunga harusi kanisani.
kanisani.
Sasa jambo la kwanza, hamukuwa mmefunga harusi kanisani.
Mhm.
Kwa hiyo basi hamkukuwa na sakramenti ya ndoa pale.
Naam.
Mlikuwa mnaiba na kuibiana na kufanya usherati.
Mhm. Like, can we stay?
Committing adultery in short. Kwa sababu tunasema lazima wakati wa ndoa ni ya bwana na bibi, na wale ambao wamefunga hiyo ndoa katika sakramenti ya ndoa.
Mhm. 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 Mhm.
Kama mjafunga sakramenti ya ndoa na mjafunga, labda tuseme hamjafunga ndoa kwa kiserikali civil marriage.
Mhm.
Sasa unaona ile ni kuibiana sasa, ile hatujui hata ni nini hiyo.
Civil. Umeiba mali ya mwingine.
Na hapo unaiba mali ya wengine.
Okay, alikuwa anauliza je, labda baadaye aweze kubarikiwa na mwingine, unaruhusiwa labda kufunga ndoa ama kuihalisha ndoa yenu hadi ya sakramenti.
Sasa ile au kuwa na ndoa hapo mbeleni, si ni kweli?
Mhm.
Na labda haukuwa mmezaa watoto, na hiyo tutaita uhusiano, hatutaita ndoa ile mlikuwa nao alafu ika break.
Mhm.
Hiyo ni uhusiano tu ya uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke ambao wanataka kuishi pamoja kama bwana na bibi, lakini hawajajiinua kujiinua mpaka kwenye altari takatifu.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Ni kweli?
Naam.
Sasa hiyo tunasema basi na mkaachana basi, kwa sababu mlikuwa couples, mlikuwa mnajaribu kujuana kama mtaishi kwa pamoja.
Naam.
Lakini sasa basi wakati utapata yule mwenye mtaamua kufunga naye harusi basi, na kama katika sakramenti mama kanisa hajakufungia, lakini kuna vile tunapiga mama kanisa katika hekima yake katika mafundisho pale na kanisa ile process unapitia pale, wataangalia historia yako na jinsi ambavyo unaona kama italete mushkil katika ndoa yako na kurekebisha maybe makosa ambayo yamefanyika kabla ya ndoa.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam, asante sana. Tunaye hapa. Good morning Father, mafunzo mazuri sana na furahia zaidi. Ongera wana Radio Maria. Huyu ni Flora Walimuru.
Flora, asante sana. God bless you.
Tumai unamkumbuka. Ave Maria Pawa, mafunzo mazuri padre. Hata kama wangu Mungu alimpenda 29 years, niko na Yesu.
Wow.
Angela Titus.
29 years of marriage.
Aha, anasema aliweza kumpoteza, alimpoteza mchumba wake 29 years ago.
Ah, that is good. Endelea, shikilia. Oh, alimpoteza, she died, eh?
Lakini bado ameshikilia imani.
Hajafunga, hajaoa mwingine. Wewe, hebu atuambie kama ameoa ama bado. Unaweza kuwa umeshikilia imani.
Amesema bado ako na Yesu.
Ako na Yesu.
Mhm.
Asa. Asante.
Aha. Alright. Father, je, inafaa wanaume wa Kikatoliki waitiwe semina hata kama ni kila baada ya miezi 6, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana kwa ndoa zetu, sio wanaume tu, sivyo?
Kuna changamoto nyingi sana zinasumbua, kama Jumapili iliyopita tulikuwa kule Resurrection Garden na wanaume wa CMA wa Christ the King Muthua Outstation ya St.
Mhm. Sime. Mhm. Mhm.
Raphael Kabete. Tukakuwa na wakati mzuri sana kwa kujipiga msasa kama wanaume katika ndoa.
Mhm. Mhm.
Ni nini mwanamke anahitaji katika ndoa? What does a woman need in a marriage?
Mhm. Mhm.
As men tukajiuliza kama wanaume, bibi anataka nini katika ndoa ndio tuishi miaka mingi?
Mhm. Naam.
Ne, tukapiga msasa, tukajadiliana, tukasema kumbe sisi wanaume kuna mambo ambayo tufanye vizuri na kuna mambo ambayo tunafaa tuelewe, tujue.
Mhm.
Sasa wanaume wanahitaji kila wakati, nyinyi kama mko kwa CMA, mko kwa kikundi cha wanaume ama CWA, mnakaa chini, mnaangalia, mnaita wale ambao wanaweza kuwafundisha kimungu kulingana na Biblia takatifu jinsi ambavyo mngependa kuishi maisha ndoa na maisha marefu.
Mhm. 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 Ya, labda tupokee simu hapa. Aha. Radio Maria, hello.
Halo, Radio Maria.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina. Ni Angela Mumbua Titus.
Yes, karibu sana Angela.
Ni mimi ndio nimetuma hiyo message. Mimi nimesimama imara na Yesu tangu Titus aende, niko tu nalea watoto.
Mhm. Mhm.
Asante.
Shukrani sana.
God bless you. Asante sana.
Aha, ya, amejitokeza.
Ndio yeye.
Aha, wazi wazi.
Asante sana.
Naam.
Mungu ambariki sana.
Asante. Alright, Ave Maria Power. Asante sana kwa mafundisho mazuri. 042 mwisho, natumai wewe ni Beatrice wa Kayole. Hapo kwa kifo, kama mmoja amekufa na hutaki kuolewa tena, unaweza fanya harusi ya church kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, sijui. Aha.
Sasa ni ile Mtakatifu Paulo akisema kama basi unaweza na kuna neema ya kukaa hivyo, kanisa inakukubali.
Naam.
Inakukubali. Hata kuna watakatifu wengi ambao baada ya kama Elizabeth wa Seton wakati mume wake alipoaga akakaa hivyo, akaendelea kumtumikia Mungu, akaanza charitable activities, huduma za kujitolea na kusaidia wasiojiweza. Na akasema hata kuna wengine wakiachwa na wapendwa wao hawataki tena kuoa, na kuna wengine ni haraka sana, baada ya siku kadhaa hawezi maliza muda, dakika chache amekimbia, amefunga hiyo kurasa tena.
Mara siku ya mazishi. Naam. God is good all the time. Good teachings, 24 years in marriage. Judith Orlando from Ruiru.
Wow. Thank you. God bless your marriage, Father, Son, the Holy Spirit. Amen.
How are you, Father Nasubanis? Maneno nimeyasikia, nimeelewa.
Asante sana, shukrani sana.
Pongezi. Huyo ni Shikondere, eh? Aha, kulikuwa na nani hapa? Labda niwatambue kwa haraka sana, manake muda haupo nasi.
Muda umetupa kisogo na muda umeyoma sana, inabidi tuweze kuhitimisha.
Asubaniza Father Gerald, be blessed. Emily kutoka St. Bakita Kitengela. Asanteni sana kwa mafunzo mazuri yenu padre, na nimebarikiwa sana. Hello Father Nasubanis, asante sana. Huyu ni Assumpta Njoroge Bora. Aha, wale ambao tujaolewa tuko darasa. Be blessed. Aha. Yani tunasoma. Okay, tunaye hapa Tracy Wakoimbi, asante sana. Anaye Josephine Nzioka, Montana Julius Wang'ang'a akiwa Gatundu South, Monica Chola kutoka Thika. Tunaye pia hapa nani? Lucas Limbe kutoka Westlands Chiromo Road. Shukrani sana kwa kutufuatilia kwenye mtandao wa Facebook page.
Asante. Shukrani.
Aha, Melissa Avril, we so wenye wakamu stay, mtu aziwahi sema alikuwa married. Most Catholics basi sisi ni wezi.
Hawako wameona.
Ehe.
Sasa si kuibiana hiyo.
Ehe. Mafunzo mema, God bless our families. Joy Alphonsus. All right, God bless you. Shukrani sana. Labda nirejeshe ushukani kwako partner.
Sina mengi ya kusema bali hii ni sehemu ya kwanza, tutakuwa na sehemu ya pili baadaye. Siku nyingine tutapanga tuko na sehemu ya pili, kwa sababu hii ni ndogo tu, ni kama mwanzo tu, in the beginning. So tutakuwa na mafunzo mengine zaidi, kwa sababu nimegusia tu mwanzo, tujaenda ndani katika ndoa zetu takatifu. Kwa hiyo basi muda unatupa kisogo, ningependa kukamilisha kwa sala na nakuhisihi mpendwa msikilizaji, ukisaidia redio yetu ili iendelee kukua na kunawiri na kushamiri katika hali na mali kwa kuisaidia redio yetu kwa mchango wako wa Radio Maria. 320015 kwenye paybill ya Radio Maria. Mpendwa msikilizaji, hebu tusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi wa milele, tunasema ni asante kwa kipaji cha uhai kwa redio yetu Radio Maria, kwa mafundisho ambayo umetufunza na neno lako takatifu na mafunzo ya Mama Kanisa kuhusu sakramenti ya ndoa. Ninaombea ndoa ambazo zime simama imara miaka na miaka, japokuwa changamoto zimekuwa nyingi. Naombea wale ambao hawajafaulu kuwa katika ndoa. Naombea wale ambao pia wanatamani sana kuingia katika ndoa, lakini kuna vikwazo vingi, Bwana uviondoe hivyo vikwazo. Bariki mpendwa msikilizaji. Nami katika huduma ya kanisa na wabariki wote kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Hadi tamati, hadi tutakapokutana tena. God bless you.
The Chaplain, Catholic Men Association, CMA, Archdiocese of Nairobi, invites you for the celebration of St. Joseph Patron Day and launch of St. Joseph Technical Institute, TVET, that will be held on Saturday, 16th March 2024 at St. Joseph Project Site in Kamulu.
New members will be commissioned in the Holy Mass, presided by His Grace Most Reverend Philip Anyolo, Metropolitan Archbishop of Nairobi.
All the parishes and chaplaincies are required to submit their project allocations during the fundraising ceremony after the Holy Mass.
Payment can be made through M-Pesa Paybill, business number 589733, business number 589733, account your parish name, or Caritas Microfinance Bank, account name CMA Archdiocese of Nairobi Technical College Project, account number 1003022000284, account number 1003022000284.
St. Joseph Project site is located in Kamulu along Kangundo Road, 3 kilometers past Rice Shopping Center off Automat Supermarket.
Radio Maria Kenya Nairobi thanks the CMA office for partnering with us in empowering the men.
CMA.
Good family.
Good chance.